Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Shout out to watu wote ambao wamekuja. Shout out to media zote. Shout out to ETV, shout out to EFM na media zote ambazo wanatazama live sasa hivi. Shout out to Clouds FM by the way. Shout out to all media zote unazoona, si Mingo TV, si nini zote. Naamini bila nyinyi hakuna msanii, tusapotini. Tuna safari ndefu sana ya kwenda. Tuna safari ya kwenda ndefu sana. Msipotupa support na kutuamini wasanii, kutuaminisha vijana wetu, vijana wenu, hatuwezi kufanikiwa. So endeleeni kutusupport, endeleeni kutuamini au kupush content zetu, tushikamane tuwe moja. Hamna kitu ambacho nakikubali na kukipenda na nawish kitokee katika industry ya Tanzania ni uzalendo, tushikamane tu kitu kimoja. Naamini Mwenyezi Mungu atujalia, atatupa fikra, tutazinduka usingizini, mambo kugombana gombana media kwa media yataisha, tutakuwa pamoja, tutakuwa kitu kimoja na kulisongesha gurudumu letu la sanaa Tanzania mbali. Mimi naamini katika vitu ambavyo vinarudisha sana sanaa ya Tanzania ni conflict baada kutokana na media kwa media. Media kwa media zisipokuwa katika maelewano mazuri, muziki unaweza kwenda mbele, kwa sababu media ndo misingi ya sanaa. Media ndo misingi ya industry nzima. So media zikishikamana tutafika mbali. Mimi niko hapa kwa ajili ya kuambia watu wote tusimamishe uzalendo kama anavyosema Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Sisi ni wamoja, kwa pamoja tuchape kazi, tusapotiane. Na wish na naamini itatokea kwa sababu Mwenyezi Mungu hajatuumba Tanzania tuje kusota au kuburuzwa kwenye swala la media. Sisi tutafika kwenye swala la industry ya muziki. So mimi nafika wakati sisi tutakuwa zaidi ya wa Nigeria au wa Nigeria au nchi nyingine. Lakini hatuwezi kufanya hivyo bila media kushirikiana. Naamini kwa upendo wa Mwenyezi Mungu, kwa ukarimu wake, media zote zitafika siku zitaelewana, tutakuwa kitu kimoja. That's my wish. Lakini pia nikusisitize kunipigia kura katika MTV EMA Music Award. Nadhani siku ya mwisho ni kesho kutwa. Lakini so far mpaka sasa hivi tuko vizuri sana. So piga kura mara nyingi uwezavyo. Ingia www.mtvema.com. Kipengele ambacho nawania ni msanii bora Afrika na East Africa nawakilisha mimi, Mwenyezi Mungu amenichagua. Lakini pia Tanzania nawakilisha mimi, Mwenyezi Mungu amenichagua kwa uwezo wake na muda. So tujitahidi kupiga kura kwa wingi ili tuweze kuwa nyumbani. Lakini pia niwasisitize watu wa media na watu wote ambao wanatazama sasa hivi kupitia ETV na vyombo vyote vya habari. Sisi tuwe washirikiano, tushirikiane, tuwe watu wamoja, tusapotiane ili muziki wetu wa Tanzania, Afrika Mashariki uweze kwenda mbele. One love, thank you.
Saidoni. Mimi nawasha mic hiyo. What a love, what a love. Kutoka kwa mashabiki wa Harmonize. Harmonize, how do you feel for it, bro?
Ina maana kubwa sana kwa sababu ukiangalia ni kijana miaka 2 mwenzangu, madogo mwenzangu, lakini ametumia muda kitu kama hicho.
Yeah.
Kweli bro, I really appreciate, Mwenyezi Mungu akubariki sana bro.
Yeah. Bro, nini kimekufanya mpaka ufanye kitu kama hiki kwa Harmonize?
Harmonize namkubali sana.
Yes.
Harmonize namkubali sana. Namkubali sana Harmonize.
Mwombe kitu chochote hapa sasa hivi.
Namkubali sana Harmonize kuliko hata tena nampenda kuliko tena hata mamangu mzazi. Namkubali sana Harmonize.
I say, Harmonize, mwambie chochote na yeye.
Tena kuliko hata mamangu mzazi. Namkubali sana.
Anaondoka, lakini pia Harmonize.
Hiyo hapo vyeti inatoka. Ile pale.
Nataka aonekane kwa Kampani ya kutosha,
Kampani ipo. Kampani ipo, atembee kidogo tu. Sikia. Sogea hapo. Atembee kidogo mwanangu. Twende, hana shida huyo. Fungua njia, fungua njia, fungua njia, fungua njia. Fungua njia. Tanua njia. Tanua njia hapo. Sogea mbele, twendeni mbele. Sogea huko.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.